فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema nataka kwenda kuhiji. Anasema nataka kwenda kuhiji na mumewe, lakini ana deni benki la nyumba na hawezi kumaliza kulipa mwaka huu. Nia yake ni kutubu na kutokuchukua deni lingine baada ya hilo. Je, anaruhusiwa kwenda kuhiji na nini afanye? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mtu anapotaka kwenda hija anatakiwa atubie makosa yote aliyokuwa ameyafanya ili aende kwa Mwenyezi Mungu akiwa ni nadhifu, na vile vile anatakiwa atokane na majukumu, kama ana madeni awe kayalipa, ana amana za watu azifikishe, ende kule hana majukumu yoyote. Na ikiwa katika madeni alionao kuna madeni ya riba kama linavyoonyesha suala la huyu muulizaji, basi anatakiwa kwanza alilipe deni hilo pamoja na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu riba ni haramu, inajulikana, na ni katika makosa makubwa na ni vita baina ya mja na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo kabla ya kwenda hija anatakiwa ajitakase na deni hili, na kwa maana hiyo wenye ilmu wanasema kila kilichozidi katika matumizi yake ya lazima anatakiwa akielekeze katika kulipa deni hili, ili akimbilie na kuharakiza kutokana na jukumu lake kabla ya kwenda hija. Na kwa maana hiyo, iwapo mtu hakuweza kulikamilisha hili deni, basi vile vile anahesabika kama hana uwezo wa kwenda hija, kwa vile bado anadaiwa deni hili la riba. Inatakiwa pesa zote za ziada azielekeze huko mpaka atokane nalo. Iwapo bado, basi itakuwa yeye kama anavyosema wenye ilmu anahesabika kwamba bado si mwenye uwezo wa kwenda hija, kwa vile hana pesa zilizokuwa zimezidi kuliko matumizi yake ya lazima. Hizo za kulipia deni la riba zinachukuliwa vile vile kama ni za matumizi ya lazima yaliyokuwa hayana budi. Kwa hivyo anakuwa ni mfano yule ambaye hakubakiliwa na kitu zaidi ya matumizi yake ya dharura. Na kwa hiyo hata ikiwa hakuhiji, kwa vile bado deni hili hajalikamilisha, itakuwa yeye anahesabika kwamba hakuna uwezo wa kwenda kuhiji, na hija inawajibikia wale tu ambao wana uwezo. Kwa hiyo wanasema wenye ilmu, mtu kama huyu anatakiwa asubiri mpaka alipe deni lake hilo, na ikiwa ndo bado muda mkubwa umebakia, basi aandike wasia kwamba atapokufa hakuwahi kuhiji, basi akishalipiwa madeni yake akafanziwe hija, lakini yeye mwenyewe halazimiki madamu hana uwezo huo sasa hivi, kwa vile ana majukumu ya kulipa hilo deni la riba. Hiyo ndio kauli ya wenye ilmu. Hawasemi kwamba ni haramu, wanasema kwamba inavyotakiwa atangulize kwanza kulilipa deni hili la riba, na hana jukumu kwa Mwenyezi Mungu ikiwa bado hajamaliza deni hili, kwa vile anahesabika kwamba hana uwezo wa kwenda hija. Lakini akiamua mwenyewe kwenda hija, si kwamba ni haramu, isipokuwa wanasema kama hakutubu toba ya kweli, basi hija yake inakuwa haina maana, kwa maana haitopokelewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapokelea wacha Mungu, na mtu ambaye bado hajatubia deni la riba, huyo atakuwa si katika wacha Mungu bila shaka yote. Kwa hivyo ikiwa na sheria kama nilivyosema katika swali lake, ana nia ya kutubu lakini bado hajatubu, huyu ina maana hatapokelewa ibada zake zote, sio hija tu, na bado hajatubu. Lakini kama anakusudia kwamba ameshatubu lakini bado kukamilisha ili deni la riba, wanavyosema wenye ilmu, kwanza kila kinachozidi matumizi yake dharura akielekeze katika kutokana na deni hili, na ikiwa bado hajakamilika, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, Yeye bado atakuwa hayumo katika wenye uwezo wa kwenda hija, na anatakiwa ausie ikiwa hakuwahi kuhiji katika uhai wake, akahijiwe baada ya kulipiwa madeni yake. Wallahu a'lam.